Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya wanawake 300,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na kuugua ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi. Hata hivyo, licha ya kwamba kuna aina mbalimbali za saratani zinazofikia takriban 200 ambapo hupewa majina kulingana na eneo la mwili lililoshambuliwa, bado inaelezwa kuwa saratani inayoathiri zaidi wanawake ni saratani ya shingo ya uzazi na matiti.
Mtu akisikia una saratani, anachojua ni kifo. Yaani kabisa kabisa, jamii kwa ujumla inajua wewe tayari ni nani? Ni marehemu. Kwa hiyo watu wanasikilizia tu anakufa lini.
Kwa muda sasa, jamii imekuwa ikiibua mitazamo hasi kuhusu magonjwa ya saratani, ikiwemo imani kwamba magonjwa hayo huwaathiri zaidi wanawake kuliko wanaume.
Ni kwamba tu wanawake wamekuwa kujitokeza kwenye kwenda kupima na kujua afya zao kulikoni wanaume. Wanaume tuko gumu sana, yaani mpaka mwanaume akaenda akapime jua imemkuta hasa.
Hii leo tunaangazia ukweli kuhusu magonjwa ya saratani ili kuondoa dhana potofu ambazo zimejengeka katika jamii, ambapo tunaanza kwa kumsikia mmoja wa mashujaa wa saratani jijini Mwanza ambaye aliugua saratani ya titi, lakini kutokana na kuwahi uchunguzi na kupata matibabu mapema alipona na sasa amekuwa balozi mwema katika jamii.
Nilijigundua kuwa na saratani hii mwaka 2021 mwanzoni, baada ya kugundua kwamba nina uvimbe katika titi langu la kulia. Hivyo nikaanza kuhudhuria hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo au uchunguzi, na baada ya majibu ya vipimo kutokea niligundulika nina saratani ya matiti. Kwa hiyo sikuogopa kwa sababu nimekuwa nikisikia kuhusu saratani, na kwa ushauri wa madaktari basi nikaanza matibabu. Nilivyoanza matibabu, baada ya vipimo vile kukamilika, nikaanza matibabu kwa maana ya hatua ya kwanza ilikuwa ni kukatwa titi, lakini hatua ya pili nikaingia tiba ile ya mionzi ambayo ni kemo. Baada ya kupata kemo mizunguko yangu 6, nikapata mionzi. Na sasa si jambo, naendelea vizuri. Ninachoweza kuwaambia mashujaa wengine, lakini na watu wote kwa ujumla ni kwamba saratani inatibika. Mara nyingi watu wanaiogopa saratani, hasa tu kwa kusikia jina lile, lakini kwa kuwahi matibabu, leo hii niko mzima na ninaendelea na majukumu yangu kama kawaida.
Dr. Nestori Masalu ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani, akiwa pia ni mkuu wa idara ya saratani katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando jijini Mwanza. Hapa anatujuza zaidi namna saratani inaweza kumpata mtu.
Saratani ni ugonjwa wa chembe za mwili, tunaziita cells, ambazo karibu kila binadamu anazo kama trilioni 50, chembe chembe trilioni 50 mbalimbali ambazo ziko kwenye mwili na zinafanya kazi kwa utaratibu maalum. Sasa kinachotokea kwenye saratani ni kwamba zile chembe chembe zinashindwa kufanya kazi kwa utaratibu. Basi zikishindwa kufanya kazi kwa utaratibu, zinazalishwa kwa wingi na zinakuwa hazifi. Na ndio maana saratani mara nyingi, hizi saratani ambazo sio za damu zinaanza na uvimbe. Sasa ule uvimbe unatokea, alafu baada ya hapo ule uvimbe unakosa lishe. Ukikosa lishe unatengeneza mishipa ya damu ili ujipatie chakula. Kwa hiyo mgonjwa chakula anachokila chote kinaenda kuilisha ile saratani, inaenda kulisha ule uvimbe wa saratani. Kwa hiyo mgonjwa anakonda. Lakini vile vile zile chembe chembe zinatengeneza vitu vinaitwa cytokines. Hivyo vitu vinamfanya mgonjwa awe na homa, na mgonjwa akose hamu ya kula. Kwa hiyo mgonjwa wa saratani chakula anachokila kinakwenda kufanya uvimbe ukue zaidi, halafu kinakwenda kutengeneza hizo cytokines ambazo zinatengeneza mishipa mipya ya damu ambazo zinampa homa mgonjwa na zinamkosesha hamu ya kula. Kwa hiyo mgonjwa wetu anakonda. Ndio maana wagonjwa tunaowapata hospitalini wanakuwa wamekonda na wanakuwa na dalili hizo tatu. Moja, uvimbe; mbili, ana homa; tatu, anakuwa hana hamu ya chakula.
Dr. Masalu pia anakiri kwamba magonjwa ya saratani yanatibika ikiwa mgonjwa atawahi matibabu.
Tiba zipo, ukiwahi unatibiwa unapona. Ukichelewa basi unakuwa huwezi kutibiwa kwa kupona, utatibiwa kama tiba shufaa. Tiba shufaa maana yake palliative care. Tuna wagonjwa ambao tumewatibu na wakapona na wametengeneza group lao. Sasa hivi linakaribia watu 50. Hao wagonjwa wanatusaidia sasa hivi kutoa elimu, tumewafundisha na wanatoa elimu kwa wananchi.
Kuhusu dhana kwamba magonjwa ya saratani yanawapata zaidi wanawake kuliko wanaume, Dr. Masalu anasema dhana hiyo si sahihi, bali mwitikio wa wanawake kujitokeza kwa wingi kufanya uchunguzi wa magonjwa hayo kuliko wanaume unafanya dhana hiyo kuibuka.
Kina mama wenyewe wana kitu tunaita health seeking behavior nzuri. Yaani wao wakiona hali sio nzuri, kuna kitu kipya kinachotokea kwenye mwili wao, haraka sana wanaenda hospitali. Kwa nini hiki kimetokea? Wanaenda kwenye huduma. Lakini kina baba wanakaa nyumbani, hii ni ya kitu ya kawaida, labda tu ni mambo ya hali ya hewa, vitu vya namna hiyo, wanadanganyana. Na hata kama tukienda kwenye outreach tukaita wananchi njooni, kuna huduma ya bure, utaona kina mama wanakuja, alafu baadaye wakienda kuwaambia wakina baba kwamba mnahitajika na nyinyi, basi kina baba wanasema hapana, hii project ni yenu tu, nyinyi endeleeni.
Mbali na ubize, wanaume wamekuwa na roho ngumu sana. Yaani ukimwona mwanaume ameenda kupima, jua yuko kwenye hatua ya mwisho kabisa, kwamba semefika no way out, anaamua ndio faje kupima. Na kingine kinapelekea bado ninaweza kusema ni ugumu wa maisha, hao hofu tu. Inaweza ikafika hatua kwamba mtu anaona kwenda kupima saratani afa akagundulika nayo, aanze matibabu kutibu, inaweza ikasimamisha mipango yake mingine ya maisha, akaanza kuwa na hofu juu ya maisha yake.
Tunapokuja kwa habari ya saratani, hasa wengi wanaojitokeza na hata wanaopona, idadi kubwa ni wanawake. Na ile ni kwa sababu wanajitokeza kwa mapema, wanaanza matibabu mapema. Wanaume mara nyingi wana usiri. Wanaume hawapendi mambo yao yakajulikana. Kwa hiyo unakuta saa nyingine anaumia ndani kwa ndani na ile hofu ya kujitokeza hadharani. Ni kweli hilo linakuwa ni tatizo, lakini wale wachache wanaojitokeza wamepona.
Ukiona uvimbe uko chini ya miaka 50 wahi, lakini ukishafikisha miaka 50 basi kuwa na tabia ya kwenda kuchunguza. Miaka 50, ukishafikisha miaka 50 tayari umekula chumvi ya kutosha, nenda chunguza. Kuna utaratibu wa kuchunguza saratani kwa kina mama na kuna utaratibu wa kuchunguza saratani kwa kina baba. Na kwa kina baba tumeondoa ile uchunguzi wa kutumia kidole ambao walikuwa wanakimbia. Sasa hivi hatutumii tena kidole kukiingiza kule kwenye njia ya haja kubwa, tunatumia mashine ya ultrasound na tunapima damu. Baadaye tunafanya mahesabu yetu kujua, je, huyu ana saratani au hana saratani. Kina baba njooni, miaka 50 ukiwa naye njoo, wako wengi mtaani.
Yes, kwa sababu kinachotokea pale ukizubaa unakuja kwetu huna mkojo umekataa kutoka. Sasa mkojo ukikataa kutoka, maana yake tezi dume imebana kabisa njia ya haja ndogo.
Licha ya kwamba kuna baadhi ya saratani zinaweza kuwa za kurithi, lakini bado jamii inasisitizwa kufanya mazoezi, kuzingatia lishe bora, kuepuka matumizi ya tumbaku na pombe kupita kiasi, mazingira hatarishi ya kazi na tabia bwete ama kutofanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa hayo.
Kuna kemikali ambazo tunazitumia kwenye shughuli zetu za kazi. Kwa mfano kwenye madini kuna kemikali inaitwa mercury. Ile mercury ukiishika bila kuwa na kinga kwenye mikono yako, basi wewe utapata saratani ya ngozi kwenye hayo maeneo. Na kumbuka vile vile hiyo mercury kama hutanawa vizuri wakati unakula, basi utaila mercury, itakusababishia saratani kwenye njia yako ya chakula. Watu wengi wa kanda ya ziwa wanakuja na saratani ya kibofu cha mkojo kwa sababu ya kazi za ziwani. Lakini vile vile kuna uvuvi haramu. Uvuvi haramu kwa kutumia kemikali. Unaenda unavua samaki kwa sababu umeweka kemikali ili samaki wafe wengi, wewe uje uuze.
Serikali imekuwa ikishirikiana na wadau wa afya kutekeleza afua mbalimbali za kupambana na magonjwa ya saratani, ikiwemo kutoa chanjo kwa mabinti ili kuwakinga na saratani ya shingo ya uzazi. Hata hivyo, mashujaa wa saratani wanatamani kuona huduma za saratani zikitolewa hadi katika ngazi za wilaya, tofauti na ilivyo sasa ambapo huduma hizo zinapatikana katika hospitali zinazotoa huduma za kibingwa.
Kwa hiyo wale watoto wa kike wakipata ile chanjo hawataweza kupata maambukizi ya hiyo human papilloma virus, hata kama wale wa kiume watakuwa nayo.
Tatizo ni kwamba watu imani za watu. Lakini kweli tungeshauri mabinti wadogo ambao hawajajiingiza katika masuala haya ya ngono, kweli wangepata ile chanjo. Na ili upate ile chanjo na ifanye kazi, ni yule binti ambaye hajawahi kukutana nani na mwanaume. Kweli tunahamasisha jamii, watoto wetu wa kike wa umri ule wafike kupata nini hiyo chanjo, na itakuwa msaada.
Zipo tafiti ambazo ni translational, kwamba unafanya utafiti ili baadaye uweze kutengeneza miongozo ambayo itakusaidia kupunguza saratani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni elimu. Elimu ndio kitu kikubwa sana.
Mtazamaji, wakati tukielekea ukingoni, fahamu tu ya kwamba Shirika la Afya Duniani WHO linatahadharisha kwamba hadi kufikia mwaka 2030 vifo vitokanavyo na magonjwa ya saratani vinaweza kufikia milioni 13.1, ambapo ripoti ya shirika hilo ya mwaka 2016 inaonyesha kwamba watu milioni 8.2 hupoteza maisha kila mwaka duniani kutokana na magonjwa hayo ya saratani. Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja kuchukua hatua zinazoshauriwa na wataalamu wa afya ili kukabiliana na magonjwa hayo.
Tusomeshe vijana, tuwa encourage wakasome hii taaluma. Na napenda sana vijana waje, nafasi zipo, tukawasomeshe.
Tunatamani kabisa hata ingewezekana hospitali za wilaya na zenyewe zikawa na nini na vipimo, ili watu wagundulike mapema. Unajua wakati mwingine inakuwa vigumu kumgundua mtu kwa sababu hana sehemu sahihi ya kwenda kupata nini vile vipimo. Kweli tunatamani tiba hii iwepo kila hospitali ya wilaya ili angalau iwe rahisi kuwagundua watu mapema na wakapata tiba ya mapema.
Kumbuka, magonjwa ya saratani yanayotajwa kuathiri watu wengi zaidi duniani ni saratani ya mapafu, tumbo, ini, utumbo, matiti, shingo ya uzazi na tezi dume. Asante kwa kufuatilia makala hii. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi GB Pazo.
BMG, pamoja daima.